Wetu na si mwingine ni mzee.
Mkataba baina ya wakazi hawa na kampuni moja ya kuzalisha kawi kwa nguvu za upepo umeingia ila. Wakazi hawa wanadai kuwa walifanya mkataba na kampuni moja kwa jina Kenwind Holdings Limited ambao waliwafanya waipe kampuni hiyo hati miliki za ardhi yao.
Manufaa yetu na nini yetu ni kutaka mwananchi aweze kufaidika. Awe amekuja na Electrowind, hiyo haitotusaidia kama sisi wenyewe hatujakubaliana na hatujaona manufaa yake.
Kampuni hiyo ilifaa kukodi ardhi hiyo kwa muda wa miaka 24 huku kila mkazi akilipwa takriban shilingi 250,000. Lakini kulingana nao, kampuni nyingine kwa jina Electro Wind Kenya Limited imejitokeza na kudai ndiyo inafaa kutekeleza mradi huo.
Na nyinyi ni mashahidi, kama wana rekodi hiyo ni mashahidi ya kwamba alizungumza hivyo, na tukasema ya kwamba hakuna mtu ambaye atakayetolewa sehemu hiyo bila kupata title deed na discharge yake. Saa hii mambo yamebadilika, imekuwa sasa watu watoke wapimiwe mashamba na usitarajia utarudi pahali ambapo ulikuwa.
Ndiposa wanawataka viongozi wa eneo hili kuishinikiza kampuni ya Kenwind Holdings kuwaregesha hati zao, kwani hata haijawalipa amana yao. Naibu gavana wa Lamu Eric Mugo amewahakikishia kuwa swala hilo litachunguzwa ili kila mkazi apate haki yake.
Hawa jamaa sababu ya kuchaji title za wananchi wetu na risk ilikuwa ili waweze kupitishiwa mradi. Baada ya kupitishiwa, wamepotea kwa wananchi wetu. Wame include another third party ambaye katika application ya assembly Kenwind wanasema ndio wanataka hiyo title itoke na jina lao.
Mmoja wa wabunge wa bunge la kaunti hiyo ya Lamu, Monica Njambi, amedai kuwa kampuni moja kati ya hizo mbili inamilikiwa na mwanasiasa mmoja kutoka kaunti ya Embu. Baadhi ya vijiji ambavyo vimeathirika na mzozo huo ni pamoja na Kiongwe, Bahari na Tewa. Alex Kiarie, QTV.
Sio Jimmy.